Na mashindano ya mataifa ya Ulaya yamefunguliwa jana nchini Ufaransa ambapo mataifa 24 yanatarajia kumenyana kwa siku 30 kupata bingwa michuano hiyo, ambapo katika mechi ya ufunguzi wenyeji Ufaransa waliibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Romania katika mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa Saint Denis jijini Paris. Ufunguzi wa michuano hiyo ulitangaliwa na sherehe kubwa pamoja na burudani iliyoongozwa na DJ David Guetta akishirikiana na mtunzi mashairi ambaye pia ni mwanamuziki wa kimataifa kutoka Sweden Bi Zara Larsson. Kwa pamoja waliporomosha burudani mara mbili jijini Paris, wakianzia kwenye mnara wa kihistoria ambao ni nembo ya Ufaransa Eiffel Tower, na pia wakimaliza katika uwanja wa Saint Denis muda mfupi kabla ya mechi kuanza. Rais Francois Hollande ni miongoni mwa wachezaji mashuhuri, ni moja miongoni mwa wageni kumradhi mashuhuri waliohudhuria ufunguzi wa michuano hiyo, akiungana na baadhi ya viongozi wa vyama vya soka barani Ulaya pamoja na wale kutoka shirikisho la vyama vya soka ulimwenguni yani FIFA. Magoli ya Ufaransa katika ushindi wa 2-1 yalifungwa na mshambuliaji wa klabu ya Arsenal Olivier Giroud katika dakika ya 57 baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Dimitri Payet.